Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea exclusive interview tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mchungaji wetu, Mchungaji Simbaulanga. Nadhani kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani sana kufahamu Simbaulanga. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media, lakini pia nakukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Tupo naye live hapa Simbaulanga, mchungaji. Mchungaji, heshima.
Heshima yangu ile, ukisema heshima yako mimi nakujibu ile ile. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mungu ni mwema. Niko poa. Ndio.
Kwa mara ya kwanza nadhani mara ya pili tumekutana tena, tumekutana na wewe na Simbaulanga. Jina lako unaitwa nani? Kwanza tujitambulishe.
Jina langu mimi naitwa Cecil Simbaulanga.
Cecily Simbaulanga.
Cecil Simbaulanga.
Okay.
Ni mwinjilisti, mishonari, afu mchungaji.
Okay. Kumbe wanapokuita mchungaji Simbaulanga wapo sahihi kabisa.
Wako sahihi wala hawajakosea. Wako sahihi. Ndio.
Sawa, jina lako ni maarufu sana. Unahisi kwa nini jina lako limekuwa maarufu?
Kama unavyosema wewe, ni kweli jina langu ni maarufu kama ulivyosema, ni kwa sababu kutokana na mihadhara iliyokuwa imetokea kuanzia miaka 1987 ile hasa mpaka 1992 tulipoanzisha kikundi kiwa kinaitwa Biblia ni Jibu. Kinaitwa Biblia ni Jibu kwa ajili ya kujibu mihadhara iliyokuwa imeanzishwa na Waislamu. Kwa hiyo jina hilo likajitokeza kuwa maarufu sana katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kazi hiyo ya mihadhara
Sawa. Umesema mwaka gani?
kuanzia 1987, lakini sana sana jina hili likiwa limeaksi kwenye mwaka 1992 na 96 ndio tulipoanza kusimama hadharani kama Wakristo kwa ajili ya kujibu mihadhara ile ya Kiislamu.
Sawa, tunataka tupate historia yako kidogo kuhusiana na Simbaulanga. Simbaulanga hadi akaingia kwenye kuwa mhadhiri wa dini ya Kikristo ambaye mlikuwa mkijadiliana na Waislamu, ilikuwaje kuwaje? Lakini pia umeanzia lini na kipi kilichokufanya tukakuita siku ya leo tukawa kama mhadhiri Simbaulanga?
Okay. Jambo la kwanza kilichonifanya mpaka nisimame ni baada ya kuona Waislamu wa mihadhara wale walikuwa wanapotosha Biblia. Kwa hiyo tukaamua kusimama ili kutetea Biblia kama inavyosema, ukisoma waraka wa pili wa Petro Mtume sura ile ya 3 inasema, muwe tayari kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lililo ndani yenu kwa upole na kwa hekima, ili wale watu wanaotukana mwenendo wenu mwema watahirishwe, ili wajue ukweli ulioko ndani ya Biblia. Kwa hiyo ndipo tulipoamua kusimama na kuanza kujibu hizo hoja za mihadhara ya Kiislamu.
Sawa, kuna mtu labda alikuongezea shauku au wewe mwenyewe baada ya kuona kwamba kama ambavyo umesema kwamba Waislamu walianza kupotosha Biblia ukaamua kusimama? Je, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa yupo nyuma yako?
Hilo ni baada ya kuona baadhi ya vijana wanasilimishwa kwa hoja za upotofu. Tukasema hiyo sio sahihi. Ndipo tulipoamua kuweza kusema hapana, tuiseme iliyo kweli ya kuhusu Kristo wetu na kuhusu Biblia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kazi hiyo tumeifanya na mpaka sasa ndio maana unaona mihadhara ya Kiislamu ile ambayo iliyokuwepo wakati ule, mpe huyo Mathayo 3:4, haipo kwa sababu tulisimama na kuweza kujibu kwa ufasaha.
Okay.
Yeah.
Unahisi mihadhara ya kipindi hicho ambacho wewe ulisimama kama mhadhiri na sasa hivi ipi ilikuwa na nguvu kubwa?
Ni ile ya mwanzo, kwa sababu ile ilikuwa iko live kabisa kwenye viwanja safi, funga maspika, watu wamejaa, wamefurika. Kwa hiyo ilikuwa na nguvu ya kipekee, lakini tunamshukuru Mungu wale ambao walikuwa wamesilimishwa baada ya kusikia kwenye mikutano yetu walirudi kwenye Ukristo wao, na tukavuna wengine kutoka kwenye Uislamu ambao tuko nao kwenye Ukristo baada ya kujua kweli jinsi ilivyo.
Wanasema kwamba asilimia kubwa wa Kristo ndo wanaenda upande wa pili, lakini Waislamu hawaji upande huu wa Kikristo. Kuna ukweli wote?
Sio kweli. Sio kweli. Kwa kuwa sisi huwa hatutangazi. Huwa hatutangazi, lakini ninachokuthibitishia ni kwamba ni wengi mno walioingia kwenye Ukristo kutoka kwenye Uislamu kutokana na ile mihadhara. Ya, ni wengi mno, wengi mno.
Sawa. Hiyo mihadhara ulikuwa ukifanya na ilikuwa umesema ilikuwa live viwanjani, lakini pia ilikuwa labda inaruka live duniani kote, kwa sababu kwa sasa hivi teknolojia imekuwa kidogo kwa upande wa Tanzania. Unajivunia kuwa mhadhiri wa dini ya Kikristo?
Ya, ninajivunia hivyo kwa sababu nimezaa vijana wengi sana sana sana, kwa sababu hata wale vijana wale wa Kenya walijifunza kutoka kwetu, kutoka Tanzania. Ya, tunao vijana wengi sana ambao wamesimama imara sasa, na mimi nazeeka, lakini sasa vijana wapo akina Shadrack Mwasonya, akina Gaspar, akina Zebedayo, akina Daniel Mwankemwa, Kobero Elioteli, huyu Damian Ndimbo na vijana wengi hawa. Ninamshukuru Mungu kwamba sasa ndio wanaendeleza hilo jahazi. Kwa hiyo ya wametoka kwangu.
Okay, sawa. Nilimuona kwamba Dr. Sulle wakati alikuwa akifanya beti mdahalo kati ya Ndacha na Dr. Sulle. Dr. Sulle kwa upande wa Waislamu alisema namheshimu sana mchungaji Simba Ulanga ambaye alikutaja wewe live, na siku ile uliweza kuongea chochote, na of course uliongea mawe kweli kweli kwa upande wa Wakristo. Kuna baadhi ya watu walikukubali. Unahisi heshima ambayo alikupa Dr. Sulle ni kutokana na kile ambacho ulikifanya kuanzia mwanzo na ulikuwa ukitoa hoja, ndio maana aliamua kukupa pongezi?
Ni kweli, na asingeweza kupindisha kwa sababu ukweli ni huo. Ya, asingeweza kupindisha, lazima aseme ule ukweli.
Okay.
Sawa.
Sawa. Unahisi vijana wako ambao umewataja wanafuata ule mwenendo ambao wewe uliwaanzisha?
Ndio. Wanafuata huo mwenendo. Ya, wanafuata huo mwenendo. Unajua, kwa mfano kuna hili jambo ambalo watu wengi hawaelewi. Kinachofanywa na Waislamu ni mafundisho halisi ya Qur'an. Kinachofanywa na Waislamu ni mafundisho halisi ya Uislamu, ya Qur'an. Kwa mfano, Mkristo yeyote akikubali kuwa Isa ndiyo Yesu, manake anasapoti Uislamu na kuutangaza Uislamu. Ya, Mkristo wa aina yoyote yule akikubali kuwa Yesu Kristo ndiye Isa, maana yake Mkristo huyo anausapoti Uislamu na kutangaza Uislamu. Hilo la kwanza. La pili, Mkristo yeyote akikubali kuwa Allah anayeabudiwa na Waislamu ndiye Yehova, ujue huyo anautangaza Uislamu na kusapoti Uislamu. La tatu, Mkristo wa aina yeyote yule akichinjiwa mnyama na Muislamu, maana yake anausaidia Uislamu na kutangaza Uislamu. Kwamba hiki kitu kieleweki katika dunia tulionayo sasa. Ukweli ni huo. Kwa sababu kwenye eneo hili tayari Wakristo wameshapewa mwongozo na Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hivi, fanyeni lolote kwa jina langu. Yaani kile unachokifanya wakifanya kwa jina la nani? La Yesu. Wakifanya kwa jina la Yesu. Chochote kile utakachokifanya kifanye kwa jina la Yesu. Sasa ukifanyika kitu nje ya jina la Yesu, maana yake wewe unasapoti hiyo imani. Ya, ukweli ni huo. Kwa hiyo hatuna budi, bado tunaendelea kuweza kuwekana sawa. Na pia ukikubali kuwa Mungu alimwambia Ibrahimu amtoe mwanae, amtoe sadaka ya kuteketeza Ishmaeli, ukikubali hivyo, maana yake wewe unaosapoti Uislamu na kuutangaza Uislamu.
Tunapoendelea na mjadala hii, naomba katika mambo haya 1, 2, 3, 4, manne yajulikane na yafahamike hivyo, na niko tayari kwa wakati wowote ule, mtu wa aina yoyote yule aweze kuuliza maswali kwenye eneo hilo, na tukipata nafasi basi we, Maks Media utakuja ili uweze kurekodi masomo hayo. Kila nilichokitaja hapa kuna somo lake maalum. Asante, karibu.
Sawa. Kwa ufupi tu kidogo, labda kwa hiki ambacho umekizungumza kwamba Wakristo wakikubali kwamba Isa ndio Yesu wanaotangaza Uislamu. Labda utuelekeze kidogo tu kwa ufupi haya ambayo umezungumza.
Okay. Kwenye eneo hilo iko hivi. Jina Yesu na jina Isa, sawa? Haya ni majina mawili tofauti. Watu wengine wanasema Isa ni Kiarabu na Yesu wanasema ni Kiswahili. Sio kweli. Kwa nini nimesema kwamba ukikubali kwamba Isa ndiye Yesu unaosapoti Uislamu? Kwa maana ya kwamba tunapotazama kwenye vitabu vya aina mbalimbali tunaonyesha kwamba jina Yesu maana yake ni Bwana anaokoa. Jina Yesu ya Mwokozi maana yake ni wekundu uliochanganyika na weupe.
Bwana anaokoa.
Halina maana ya Mwokozi.
Haina maana ya mwokozi.
Halina maana ya Mwokozi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo na kwenye tofauti ya majina, kwa sababu jina Yesu ni Kiyunani. Kiyunani na Kiebrania, yani Kiyahudi, Yesu anaitwa Yehoshua. Yehoshua likiwa na maana Bwana anaokoa. Sasa hili Yesu ni Kiyunani likiwa na maana Bwana anaokoa. Kiingereza Jesus likiwa na maana ile ile ya Bwana anaokoa. Sasa Wakristo wa Arabu na Biblia inayotumia lugha ya Kiarabu hawamuiti Yesu au haijaandika Yesu Isa, anaitwa Yasua Almasih. Yasua Almasih, yani Yesu Kristo. Biblia zote za Kiarabu hazijaandika Isa zimeandika Yasua Almasih, likiwa na maana ile ile ya Bwana anaokoa. Ndio maana tunasema kwa Waislamu wanaposema Isa oh ndio Yesu, tunabaki tu tunasema Baada ya kufanya utafiti wa kina kiundani kabisa, tukaona haina maana ya Mwokozi, haina maana ya Mwokozi, na kuna sababu, kuna sababu na kuna
Kwamba Isa wa Kiislamu haina maana ya mwokozi kama ambavyo anasema yote ni majina sawa.
haina maana ya Mwokozi, haina maana ya Mwokozi. Hata yule mwanangu Sule akihitaji, tunaweza ukaenda ukamgusia ili tufanye mdahalo. Maana kule mdahalo ulikuwa wa wale vijana kina Ndacha from Kenya, alafu na Sule. Kwa hiyo kwenye eneo hili vijana wa Kikristo sasa hivi wanahitaji kufanya mdahalo na huyo Sule, sawa, ili wakitaka tucheze katika mada hizi, basi vijana hawa wote akina Shadrack wako tayari kufanya mdahalo na akina Sule.
Okay. Unahisi kwa nini Dr. Sule alihitaji mdahalo na mtu kutoka Kenya, mchungaji kutoka Kenya? Ni kwamba wachungaji wa hapa wa Kitanzania aliwaogopa au ilikuwa tu ni mwendelezo kwamba avuke aende upande wa pili?
Tayari kwa washatengeneza mahusiano mazuri tu ya kuweza kufanya mdahalo. Sasa huwezi kujua ndani ya nafsi yake kwamba alikuwa anawaogopa wa Tanzania au vipi, lakini siamini kwamba Sule anaweza akaogopa, siamini, kwa sababu ni kijana ambaye anayefanya mihadhara katika nchi hii, na hata wakina Shadrack hawa, kina Daniel Mwankemwa, kina Gaspar, hao wote hao wamefanya nao mikutano na kina Sule mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Sawa. Katika kipindi chako ambacho ulikuwa unafanya mihadhara, kuna kipindi kipi ambacho uliibuka mshindi?
Swala sio ushindi. Ushindi uko mbele za Mungu mwenyewe. Unaona, sio kwamba mimi mwanadamu siwezi kuchukua ushindi wa aina yote ule. Ushindi uko kwa Mungu mwenyewe. Ila tunachosema ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya mikutano hiyo na tukatengeneza amani katika nchi yetu hii ya Tanzania na kufikia hatua ya Wakristo na Waislamu kuanza kuheshimiana vizuri sana katika mazingira hayo.
Umesema kwamba for first time ambapo uliamua kuingia ni kwamba uliona Waislamu ambao walikuwa wanafanya mihadhara walikuwa wanapindisha Biblia, na wewe ukaamua kuingia na pamoja na wengine kuingia ili kuinyosha kwamba Biblia inahitaji hivi na hivi na imeandikwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unahisi kwa nini walikuwa wanafanya hivyo?
Ni utashi wao. Ni utashi wao. Utashi wao waliamua kufanya hivyo, na wezi pengine ukiwauliza kwamba kwa nini mlifanya hivi, watu watajibu wao.
Watajibiwa.
Watajibu wao.
Lakini muwa mnaongea na uko na kwa nini unapindisha?
Yeah. Ndio maana katika ile mikutano ile ndio maana tulikuwa tunatoa majibu kwa usahihi kabisa. Na mimi nimeandika vitabu vingi tu sana vyenye mafafanuzi ya aina hiyo. Vitabu vingi sana ambavyo pia nakushukuru wewe Maks Media kuja hapa pate nafasi ya kuweza nikuonyeshe.
Sawa.
Unaona hiki kitabu.
Hebu vishike hivi kwa pamoja tuwaoneshe watazamaji.
Aha. Sawa.
Watazamaji, yes. Vishike tu hivi, alafu tuwaoneshe. Unaweza ukakizungumzia kimoja kimoja.
Ya.
Kipandishe tu juu kidogo tuone.
Ndio.
Yes. Unaweza kukieleza kimoja kimoja chanzo cha mihadhara ya dini ya Kitanzania.
Ya. Hiki
Chanzo cha mihadhara ya kidini Tanzania.
Tanzania. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimebeba historia yote ya chanzo cha mihadhara katika nchi hii.
Okay.
Na kwa nini ilianzishwa kwa upande wa Waislamu na kwa nini pia ilianzishwa kwa upande wa Wakristo. Tulipata documentary za upande wa Waislamu wakisema sisi tunaonewa katika nchi hii. Kwa hiyo ndio maana walianzisha mihadhara. Tukasema mbona mnakwenda mbali sana? Nchi yetu ya amani. Sawa, tumepata uhuru, tunaheshimiana. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko vizuri tu. Kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini anayoitaka wala habugudhiwi na aina yoyote. Lakini maana nikasema hiki kitabu kinasema chanzo cha mihadhara ya kidini Tanzania.
Okay.
Hicho hapo. Hiki hapa
Na kimeandikwa jina lako kabisa, Simba Ulanga.
ya sawa, Simba Ulanga, asante sana.
Simba Ulanga, heshima yako kubwa.
Yeah, asante. Hiki hapa je, Muhammad yumo katika Biblia?
Muhammad.
Ni majibu ya kitabu hiki ambacho tumepesti hapa, hiki chenye rangi nyeusi hapo, ambacho kimeandikwa na Waislamu.
Okay.
Wameandika Biblia yasema nini kuhusu Muhammad. Kwa hiyo tulipopekua katika Biblia kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ule wa mwisho hatukuona jina la Muhammad.
Oho.
Kwa sababu sasa hawa wanasema Muhammad yupo katika Biblia. Ni kweli hawa watu? Kwa hiyo kitabu hiki kinajibu sawa kwamba tulivyopekua hatujawahi kuona jina la Muhammad katika Biblia.
Okay.
Kwa hiyo hiki kitabu kinajibu. Hiki kitabu kimeandikwa, kinasema mgogoro wa kuchinja wanyama Tanzania.
Nakumbuka kipindi kile kulitokeaga mgogoro.
Ya. Sasa
Nani achinje kati ya Muislamu na
ndipo nilipoandika kitabu hiki na kimeweza kusaidia kusimamisha zile vurugu zote. Na kitabu hiki nikiandika je, sheria ndio vinasemaje?
za nchi, katiba vinasemaje? Je, Korani tukufu na Biblia takatifu vinasemaje?
Vinasemaje? Yote
Afu mchungaji sisi Simba Ulanga.
ya asante. Kingine, asante.
Heshima yako ni kubwa kabisa.
Kingine ni hiki
Majibu ya vitabu vya Kiislamu kuhusu asili ya Uislamu.
ndio kuhusu asili ya Uislamu. Vitabu hivi hapa nilivyo paste hapa ni vimeandikwa na Waislamu.
Oh, hivi hapa. Imeandikwa ya okay.
Hii nguzo za Uislamu katika Biblia na Uislamu katika Biblia.
Katika
Vyote vimeandikwa.
waliandika Waislamu na Waislamu. Kwa hiyo nikaamua kujibu kitabu hiki, kinajibu haya yote na kueleza asili ya Uislamu, nani mwanzilishi wa Uislamu. Kwa hiyo majibu yote yapo katika kitabu hiki hapa.
Okay.
Asante.
Simba Ulanga.
Ya. Hiki kitabu kinaitwa Ibrahimu katika mtazamo wa Biblia Takatifu Ukristo versus Ibrahimu katika mtazamo wa Qur'ani tukufu.
Ukristo.
Je, ni mtoto yupi aliyetakiwa kutolewa sadaka ya kuteketezwa kati ya Isaka na Ishmaeli? Waislamu wanasema Ishmaeli, ndio wanasimama hivyo msimamo wao, lakini Wakristo wanasema ni Isaka. Sasa upi uhalisia? Kwa hiyo kimesheheni mambo yote, ushahidi wote huko humu na vitabu vyote. Kitabu cha Qurani na kitabu cha Biblia pia kimeweka ufafanuzi yote ambayo yote yako humu kwenye hiki kitabu.
Okay.
Asante.
Simba Ulanga.
Ya. Hiki kinasema mahakama ya kadhi ni nini? Je, kanisa liko macho au la? Kinacho nimeandika nacho pia kimesaidia, kwa sababu ilikuwa ni migogoro. Waislamu wanasema tunataka mahakama ya kadhi kwenye katiba, lakini nikaamua kuandika kitabu hiki kufanya mafafanuzi. Hakuna Mkristo au hakuna kanisa lolote linalopinga Waislamu wasio na mahakama ya kadhi. Kanisa na Wakristo wanachopinga ni kuingiza kwenye katiba.
Okay.
Ya, maana yake ukiingiza kwenye katiba maana yake sasa itakuwa ni ya watu wote. Lakini hivi sasa makadhi wapo, kadhi mkuu yupo, hakuna shida. Lakini kama akiingizwa kwenye katiba ndipo kutakapokuwa na shida kwa watu wa dini zingine, kwa sababu tunafahamu kazi za kadhi zake ni nini. Asante. Hiki hapa zawadi kwa Waislamu.
Tata wa aya za Qur'ani.
Hiki kitabu kinajibu kitabu hiki walichoandika Waislamu.
Oh.
Waliandika kitabu kinaitwa Zawadi kwa Wakristo.
Okay.
Kwa hiyo nikaona hawa watu ni watu wazuri.
Uandike.
Wao wametuandikia zawadi kwa Wakristo. Na baada ya kuandika kitabu cha zawadi kwa Wakristo, tukavichukua, tukavisoma, tukaangalia, tukaona mapotofu walioandika mle ndani yalikuwemo.
Alikuwemo.
Lakini sasa tukasema hawa watu ni watu wazuri. Mtu kama mtu anakupa zawadi, kwa hiyo na wewe bora turudishe zawadi. Kwa hiyo tukasema zawadi kwa Waislamu. Hii kitabu nimekiandika.
Nikiandika.
Nimekiandika mimi Simba Ulanga.
Okay. Kwa heshima kubwa
Ya, asante sana. Hiki kitabu kinaitwa Nani Mmiliki Halali
wa mji wa Yerusalemu.
Mji wa Yerusalemu pamoja na nchi ya Israeli. Nani mmiliki halali? Waisraeli au Wapalestina?
Okay. Ndio.
Waisraeli au Wapalestina? Je, Biblia takatifu na Qur'an tukufu vinasemaje? Qur'ani iko wazi, inasema kabisa kwamba mji wa Yerusalemu, hiyo ni Qur'ani. Kwa hiyo unachotakiwa tu ni kupitia kwenye vitabu hivi vyote, soma Biblia, soma Qur'ani. Inasema nini? Kwa hiyo nimeandika kitabu hiki mimi Simba Ulanga.
Okay. Simba Ulanga. Se, mtu wa maana kabisa.
Hiki asili ya Ukristo na chanzo chake ni kitabu ambacho nimekiandika kujibu vitabu vilivyoandikwa na Waislamu kuhusu asili ya Ukristo. Tusikia Waislamu wanasema Ukristo umeanzishwa na wapagani. Si kweli. Mambo yote yako humu kwenye hiki kitabu. Kwa hiyo hiki kitabu kimeandikwa kwa ajili ya kujibu hoja hizo za Waislamu, kwa kujua asili ya Ukristo ni nini. Asante sana. Hiki kitabu tulikiandika miaka 50 ya uhuru Tanzania bara na mchango wa kanisa. Nilikiandika kitabu hiki kutokana na mihadhara ya Waislamu kwa wanapita na makongamano yao kusema kwamba Waislamu wanaonewa.
Huku na huku na malalamiko ya mbalimbali. Kwa hiyo nikaandika kitabu hiki kuonyesha kwamba wanapowatukana Wakristo, wanapowatukana maaskofu, wanapowatukana wachungaji, hawako sahihi, kwa sababu ni kweli usiopingika. Uislamu ulikuwa ni dini ya kwanza kuingia Tanganyika, lakini hawakujenga shule, hawakujenga hospitali, hawakujenga vyuo vya walimu wala vya madaktari. Ulipokuja Ukristo ndio waliojenga shule, wakajenga hospitali, wakajenga vyuo vya walimu na vyuo vya madaktari. Huo ni Ukristo. Kwa hiyo tukasema jamani, msiende hivyo, hebu rudini kwenye uhalisia.
Mmefanya nini?
Yeah, kwa hiyo katika kitabu, na kweli tunamshukuru Mungu kwamba makongamano yale tulipofanya, kwa hiyo yakaja Waislamu baada ya kuelewa ukweli na wao wakasitisha yale makongamano yao. Kwa hiyo katika hali halisi ni hiyo. Kwa hiyo Maks Media hivi ni bahati tu nimeandika vitabu hivi, lakini ukisema nikupe nakala moja sina, kwa sababu sina fedha za kuchapisha hivyo vitabu. Vyote hivi unavyoviona hapo sina fedha za kuchapisha vitabu. Pengine niwaombe washikadau wenye mapenzi mema waweze kusaidia ili nichape hivi vitabu visambae, viweze kuelimisha watu wa aina mbalimbali. Lakini katika kuendelea kwenye mambo hayo, unaweza ukasema nyinyi kwa nini mnagusa vitabu vya Kiislamu? Ukisoma kuna kitabu kimoja kinaitwa Mkweli Mwaminifu cha Kiislamu hicho, namba 3, toleo namba 3 na namba 4. Mkweli Mwaminifu kitabu namba 3 na namba 4. Kitabu hiki ukurasa wa 220 pamesomeka maneno haya yafuatayo. Wanasema hivi: tunawataka hawa Wakristo wasome vitabu vyetu kama sisi Waislamu tunavyosoma vitabu vyao. Wachunguze, waangalie ukweli uko wapi, wajue, yani wapambanue, wapate kujua, je, dini ya kweli ni ipi, Ukristo au Uislamu? Wasome kwenye hicho kitabu. Kwa tumesoma kwenye hicho kitabu. Ndio maana ndugu mtangazaji, wewe Maks Media unapokuja kunihoji leo, nimekuthibitishia kwamba tulipata nafasi hiyo mzuri kabisa baada ya kupata hivyo vitabu na kuona kilichoandikwa humo na kuona kwamba okay, hawa wenyewe ndio wametuhamasisha kwamba tusome vitabu vyao kama wao wanavyosoma vitabu vyetu, kama walivyosema wao.
Na kama wao ambavyo wanasoma. Okay.
Pengine ni yasome vizuri haya maandishi.
Sawa.
Mkweli Mwaminifu kitabu cha 3 na cha 4 ukurasa wa 220. Sasa tunawataka hao Wakristo na no.
Samahani kidogo. Nyanyua kidogo ili okay, jamani soma.
Okay. Ya, tunawataka hao Wakristo nao wasome vitabu vyetu kama sisi tunavyosoma vitabu vyao. Wasome hivi vitabu vya Waislamu kisha watazame na wafikiri. Mola kawapa akili, kisha wapambanue wenyewe ipi dini ya kweli, ya Kiislamu au ya Kikristo. Hatuwakatazi sisi kusoma vitabu vyetu, watafute ukweli mpaka waupate. Wasing'ang'anie kitu bila kuchunguza ukweli wa hicho kitu. Walinganishe yaliyomo ndani ya vitabu vyao na ndani ya vitabu vyetu, kisha wataona ukweli uko wapi. Hiki ni kitabu cha Waislamu. Kwa hiyo mtu mwingine hata ukimsikia kijana anazungumza huko wakianza kulalamika, oh, wanasoma vitabu vya Kiislamu. Tumehamasishwa na Waislamu wenyewe kwamba tusome vitabu hivi vyao kama wao wanavyosoma vitabu vyetu. Karibu mtumishi.
Asante sana.
Nataka nifahamu hivyo vitabu umebahatika kuviuza labda na labda kimoja unauzaga bei gani?
Ya vilipotoka nakala za kwanza, nilipata nakala chache tu, vilikuwa vinauzwa shilingi 10,000 kitabu kimoja. Sasa hivi ndio nahangaika hivyo kuweza ni print vya kutosha ili niweze kuvisambaza. Yeah.
10,000 kitabu kimoja. Sawa, naona ni vitabu ambavyo vinahamasisha au vina mwongozo fulani katika dini zote mbili.
Sawa sawa. Ni sawa, ni kweli. Ni kweli.
Sawa, labda kuna mtu mwingine ambaye alichangia kwa hiki ambacho tunakizungumza kuhusiana na vitabu, kwamba ni wewe mwenyewe kwa utashi wako uliamua kuviandika au kuna nguvu?
Ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Vyote hivyo ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe.
Sawa, umefanya kazi ya mwaziri kwa miaka mingapi?
Tangu 96 mpaka 2018.
18. Karibu miaka 22.
Yeah.
Miaka 22.
Yeah.
Ndio maana jina lako kubwa sana.
Asante sana, nashukuru.
Zamani nilikuwa nasikia kwamba Simba Ulanga, Simba Ulanga, nasema Simba Ulanga yupoje huyo? Ngoja tumuone. This time tumekutana naye live.
Ndio, kwa hiyo nashukuru ya Maks Media, nashukuru, karibu sana. Kama nilivyosema kwamba tutatafuta tena nafasi nyingine tuweze kuwa na somo maalum. Ya, na sasa hivi hawa vijana unaoona hapa tumewaita kwa ajili tunataka kufanya maandalizi ya mkutano wa Injili wa kawaida ambao tutaufanya kuanzia mwezi huu wa 7. Ya, wamekuja hapa kwa ajili ya kuja kupanga budget ya kwamba tutahitaji tupate vyombo, tupate vya kuhubiria na matangazo ya mikutano hiyo ya Injili. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano wa Injili mkubwa sana. Ya.
Okay. Sawa. Kuna hiki ambacho nataka nikifahamu. Umekuwa labda ni mzee wetu, mzee katika dini ya Kikristo na umeona mambo mengi sana. Unaona mwenendo wa dini ya Kikristo kwa sasa hivi upoje na kipindi cha nyuma?
Tuko sawa tu. Tuko sawa. Kule unapoona kwamba kunakuwa
Okay.
na watu wengine huko nao wanafanya mikutano yao, wanafanya huduma zao kwenye makanisa yao, ni kutanuka kwa huduma. Ni kutanuka kwa huduma. Ya, lakini Ukristo bado upo safi kabisa.
Sawa kabisa. Tunataka tufahamu hili.